Suala jingine linasema, vipi hukumu ya kula chakula kilichopikwa na Hindus wakati wowote, pia kufuturu chakula kilichopikwa na mushirikini? Jawabu ni kwamba mushrikun au washirikina wale ambao si katika watu waliopewa kitabu, yani si katika manasara wala si katika Mayahudi, basi chakula chao kilichokuwa kina nyama, yani vichinjwa vyao, si halali kula Waislamu kwa hali yoyote ile. Vichinjwa vyao vinakuwa si halali kwa Waislamu. Imeruhusiwa kula vichinjwa vya Wakristo na Mayahudi, yani watu waliopewa kitabu, kwa maandiko ya Qur'ani aliposema Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, yani chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu. Na hapa wenye ilmu wanasema inakusudiwa vichinjwa vyao, na ikiwa vichinjwa vyao, yani wanyama wao waliowachinja ni halali, basi bila shaka na vyakula vinginevyo ni halali. Ama washirikina wao hairuhusiwi kula vyakula vyao, na ikiwa kama vyakula vinakusudiwa hapo tunasema ni nyama. Ama ikiwa vyakula vinginevyo, mfano yani mboga mboga, wali na vitu vilivyokuwa havina nyama ndani yake, yani mboga mboga na vinginevyo, basi hivi ikiwa watapika halafu hawajavigusa kwa mikono yao wala havikuingia maji maji yao ya mwilini, mfano majasho na mfano wake, basi havina neno. Wanasema wenye ilmu kwamba unaweza kula vyakula vyao ikiwa sio katika vichinjo, kwa sababu vilivyokatazwa ni nyama zao. Na vile vile wao kwa kauli inasema kwamba ni najis maji maji yao, basi inatakiwa hivyo vyakula walivyopika ambavyo vinaruhusiwa kuliwa iwe hawakuvigusa kwa mikono yao wala havikuingia maji maji yao kama majasho na mfano wake. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, ikiwa waliopika katika hao washirikina wamepika mfano majumbani kwa Waislamu na hawakuvikamata kwa mikono yao ikiwa ni maji maji, hapana neno kula vyakula vyao hivyo au vyakula hivyo ambavyo wamepika wao. Wallahu a'lam.